Wamunyoro na timu yako, Wamunyoro Express, naona mnasema mafuta imepanda bei, lakini nyinyi Wamunyoro na hiyo timu yako, yani hakuna mtu anafikiria hata kidogo, yani kufikiria hata kidogo tu. This problem ni ya international, si ya Kenya, sio ya Mlima, si ya Rift Valley, si ya Coast, si ya Nyanza, ni shida ya international. Yaani hata wenye wamesoma hapo juma yenu hawawezi kuambia hapo tunatupa mbao. That's why ukiona Eugene amepigika mpaka ni kama hata kichwa haifanyi. Ukiona Matiang'i, you don't I don't know, I think there's a problem with you Matiang'i. Hujawahi pitia hiyo vitu unapitia hiyo ya opposition. That's why saa yote unalala hata ukisimama. Kama leo umekuwa na shida, unataka kulia, sijui unataka kufanya nini, eh? Hata ukiongea ni akili haiko hapo, iko mbali. Huyu mwingine kando yenu Kalonzo, huyu aliweka free, huyu hata hana haja. Sasa mkisema ati sijui ile mafuta ilifanyika nini, ilikuwa inafaa kuwa G2G. Kwani nyinyi ndio mlipanga G2G? Mwenye alipanga G2G hakuwa anajua alipanga G2G. Sasa niwaulize, mnasema ati wenye hiyo mafuta mara ni waziri na mwenyewe. Sasa kwani hii serikali ni ya nani? Ni ya wale wadogo ama ni ya huyu mkubwa alafu wa waziri? Sasa mkisema ati kuna deal ilifanywa hapo sijui hao wakubwa lakini wamewekelea watu wadogo. Najua msionanga wa Kenya ni wajinga. Sasa naona hata Gen Z siku hizi online wanawauliza maswali na wanashindwa. Sasa kama hawa ndio opposition. Hata tukipatia Gen Z waendeshe nchi sahihi, wako na akili 50 times than you guys. Yaani nyinyi mna Eugene amekaa hivi, yani hao wengine wadogo wadogo hapa mnawaumiza. Si mngeulia lunch hata ndio mkuje mfanye hiyo press. Kwa sababu najua Wamunyoro yeye ni kuropoka tu. Matiang'i pressure ni mingi. Sijui atoke, sijui aendelee, sijui afanye nini, lakini najua Uhuru anamsukuma akaekae hapo anajaribu ku please boss yake. My friend Matiang'i, mambo yanabadilikanga bwana. Eh. Hii problem ya mafuta ni international. Ukienda nchi, sitaki kutaja majina ya nchi ya watu, ukienda